Habari ya asubuhi, nawapenda sana watu wangu. Kama ni kukanyawa, kama ni kukanyawa ile ya kikweli, bibi ya KDF amekanyawa. Kama ni mtu mwenye alikuwa anasikia, amesikia kiukweli. Kama ni ile investigation ya Njagi naipenda sana, yani ana dig deep akitaka kuchunguza kabisa ni nini kinaendelea, imefanyika kwa huyu mwanamke. Na huyu mwanamke kama ni kuumizwa ili aweze kusema ukweli, kiukweli ameumizwa na ameyapitia. Sasa basi, kile kitu kilicho hapa ni hiki. Kwanza, kabla sijaendelea, unaangalia hii video na hujaweza kusubscribe, naomba uweze kufanya hivyo kwa sekunde chache tu, maana kusubscribe is just for free. Unabonyeza tu hilo jina subscribe, unafungulia kengele, there you go. Sasa basi, turudi kwa ile point, kwa ile kitu ambacho ninataka kuzungumza wakati huu. Kiukweli mimi ninapenda sana ile njia Njagi anafanya investigation. Njagi anaenda polepole na anauliza maswali ya muhimu sana akitaka kujua everything that is happening. That is why amerudi akauliza, ukipata we sina defu, ukipata mtu ameiba mtoto unafanya nini? Mpaka akamwambia I torture the suspect ili aweze kuniambia ukweli. Na kiukweli, if it's torturing, huyu mwanamke bibi ya KDF amekuwa tortured, amekanyawa bila ya huruma. Lakini kwingi amesimamia msimamo akisema mimi sijui, mimi sijui mtoto alienda wapi kanisani, ulijua alienda kupelekwa wapi mpaka sijui. Yaani kiukweli naweza nikaagree na yale mambo ya Njagi ambaye amesema kuna uwezekano kweli huyu mwanamke yeye alipeana tu mtoto, ajui mtoto alipelekwa wapi, hata ajui chenye kilikuwa kimeendelea next ni nini. Is a woman who is not caring at all. Yani is a woman mwenye hataki kujua ni nini kilichokuwa kinaendelea kati yake na mtoto wake. Na kama sio hivyo, manake kiukweli kuna upendo fulani wenye mama anakuwa kwa mtoto, a bond yenye iko so close. Sasa basi naweza nikafikia nikasema, ukiona huyu mwanamke na haya mambo yote yanafanyika, kuna uwezekano alirogwa, kuna uwezekano hata yeye alirogwa. Manake uwezi ukaniambia amadha mwenye ako sawa, akili zake zinafanya kazi, wewe uchukue mtoto wako upeane na hujui kweli mtoto anakopelekwa kwa sababu ya yale mambo umedanganywa kidogo na si eti umeuza. Kuna wale mothers, yule mwenye hana roho ya utu, yeye ataweka pesa kipaumbele, aweke mtoto nyuma. That is why utasikia huyu yeye aliuza mtoto wake willingly na akapewa pesa akafanya exchange ya ule mtoto. Lakini sasa ukijaribu kuangalia huyu bibi ya KDF hakulipwa, which means hakupewa pesa. Yeye ni maneno tu aliyoambiwa kutoka kwa mdomo wa mtu na kupenda, lete huyu mtoto tufanye hivi na hivi, na yeye akaingiliana akakubali. Swali, hata kama mwanamke ni mnyama kiasi gani, uwezi niambia anaweza akafanya jambo kama hili. Hata kama ni mwenda wazimu. Mimi nimewahi iona mwenda wazimu mwenye ako na mtoto na anamlinda kabisa na anamuweka karibu na yeye, maana ni damu yake. Hauwezi akakubali yule mtoto akawa ameondoka kwake na akaenda hivyo for good without anything. Hawezi, kwa sababu ya ile upendo, ile bond yenye iko between a mother and a child. Lakini ukiangalia hii kesi ya huyu bibi wa KDF vizuri, kiukweli kuna mazingaombwe fulani yanayoendelea. Huyu bibi ya KDF kuna kitu aliekewa, kuna uchawi fulani ambaye ako nayo. Kama hakuwekewa uchawi ambaye akawa ajielewi chenye kinaendelea, basi yeye Ni mchawi. Na hapo ndio ninaweza nikasema anajua chenye kinakuwa kinaendelea, kama vile Senior Dave amesema hizi vitu ambazo amejifunga funga huko kwa kiuno zinaweza kuwa ndizo zimefunga huyo mtoto. Basi ikiwa ni hivyo, basi huyu mwanamke anajua mahali mtoto yuko na anahitaji deliverance ili aweze kuwa delivered, hata mwenyewe akame to his senses, ajigundue yeye ni nani na ni nini anachostahili kufanya, ama ni nini ambacho amefanya ameweza kumess na ameenda kinyume. Na kama si hivyo, huyu mwanamke aelewi chochote. Kuna vyenye yeye si mchawi, alifanya tu kurogwa akasahau kila kitu. That is why yeye ukimuuliza mtoto sijui, mtoto alienda wapi sijui, ulipeana nani kwa Deno, hiyo kanisa iko wapi sijui. Yeye majibu yake mingi ni sijui. That is why mara ya kwanza nimekuambia I can agree with the DCI Njagi na ile utafiti ambaye amefanya yote kuwa huyu mwanamke kiukweli hajui, na tukiendelea kumupiga na kumkanyaga na kumtandika we may end up losing the two. Maana yeye kiukweli hajui, labda ile uchawi ambaye alirushiwa ilimfanya yeye akasahau na akaweza kunywea, akaingia kwa viatu za huyu Deno, akaweza kumpa mtoto willingly. Sasa yeye hata ukimtandika, chenye anajua cha mwisho mwenye alipea mtoto ni huyu, lakini mahali mtoto alikuwa anapelekwa hajui wala hana habari, na mahali hiyo kanisa hiko yenye mtoto wake amepelekwa hana habari. Unaona sasa, that is why Njagi anasema ukiweza kuendelea kumpiga utampiga, mwisho unaweza ukaua huyu mwanamke na bado mtoto utapata. So you see, that is why I agree with the DCI Njagi vile anasema unaweza mkakanyaga huyu mwanamke kabisa mpaka hata mkaua, lakini mkapata kiukweli yeye hajui mahali mtoto yuko na haelewi chochote. Sasa basi, that is why mimi nasema mtu kama huyu si mwanamke mwenye unaweza ukasema umeoa. Eti unaweza ukabrag with this wife ukasema wewe unampenda, umeoa mtoto wa watu mwenye atakulindia watoto wako. Urongo. Maana anaweza akadanganywa hivi, mtoto amepoteza kila kitu, yeye sasa haelewi, amekuwa hoi hai. Hata namwangalia hapa saa hii penye amepigizwa magoti, ametandikwa, kamechakaa sasa, eh? Lakini that is why mimi kile chenye naweza nikaambia DCI Njagi, kwanza kiukweli, pata huyo pasta. Ukisapata huyo pasta na hiyo namba yenye inaandika message za ku threaten, ni kwa sababu hawajui who they are dealing with. Ni kwa sababu those people don't know ni nani wanadili na yeye. But kwa sababu DCI Njagi AQ yake iko very high, you see, kila kitu kitakuwa wazi. But at the end, kile kitu ambacho tunataka is justice for an innocent child. Manake huyu mwanamke huyu yeye anaweza elewa chenye kinaendelea, yeye anaweza elewa, maana ni mtu mzima. Kuna uwezekano hata amelipwa, kuna uwezekano huo uchawi hata yeye alikuwa amejihusisha. So she knows what she is doing. But the young soul, huyu mtoto mdogo, yeye haelewi chochote wala lolote, yuko tu amepeanwa, yeye hajui kama amepeanwa, yeye yuko. That is why mimi nasema justice for Catherine, na Mungu amsaidie. Kama huja subscribe, fanya hivyo tafadhali, tusonge mbele, manake Amanya Media sisi sote ni Senior Dave fans.